Brussels, mabalozi 27 wa nchi za Umoja wa Ulaya wamekubaliana Oktoba 5 kwa mpango mpya wa vikwazo dhidi ya Russia. Vikwazo hivyo vitaanza kutumika mara tu vitakapochapishwa katika jarida rasmi la Umoja wa Ulaya. Vikwazo hivi vinafuatia kunyakuliwa na Russia kwa majimbo manne ya Ukraine wiki iliyopita na vimetarajiwa kwa siku kadhaa. Ilibidi kufanyike mazungumzo ya kina kati ya nchi 27 kufikia makubaliano juu ya kifurushi hiki cha 8 cha vikwazo. Kikwazo katika mazungumzo haya kilikuwa nia ya Umoja wa Ulaya kukabili mafuta ya Russia. Hungary ilikuwa imeonya kupitia sauti ya Waziri Mkuu Viktor Orban kwamba haiungi mkono vikwazo vipya, lakini mwishowe msimamo huo ulisitishwa haraka baada ya Cyprus, Malta na Ugiriki kuingilia kati. Marufuku ya vifaa vya kielektroniki kutoka Russia kuuzwa Umoja wa Ulaya. Wazo la kufidia bei ya mafuta yanayosafirishwa kwa meli ilikataliwa na nchi hizi tatu, ambazo zilihofia kupoteza kandarasi zao za baharini kutokana na ushindani kutoka Uturuki, ambayo haishiriki katika vikwazo vya Umoja wa Ulaya. Vikwazo vingine ambavyo vitaikabili Russia ni pamoja na kupiga marufuku usafirishaji wa vifaa vya kielektroniki, vifaa vya ndege na kemikali ili kuinyima Moscow vifaa vya kijeshi vya teknolojia ya hali ya juu. Almasi kwa upande mwingine ziliondolewa kwenye orodha vikwazo kutokana na kura ya turufu ya Ubelgiji. Kwa orodha mpya ya watu walioidhinishwa inajulikana kuwa EU inataka kufungia mali zao na kutangaza kuwa watu wote ambao walihusika katika kura za maoni zilizochukuliwa kuwa batili katika majimbo manne ya Ukraine.